Utafahamu vipi kiwango cha uaminifu kutoka kwa mwenza wako dhidi ya penzi lako, na utafahamu vipi kwamba ni mwaminifu kwa kiasi gani na anakupenda pamoja na kukuthamini kwa kiasi gani, ama ni kitu gani ambacho kikifanyika wewe rohoni utakuwa sawa kabisa kwamba mpenzi wako ni mwaminifu, ama ni kitu gani akifanya utaona unamwamini na yeye anakuamini na anakupenda kwa kiasi gani, ama ni kitu gani ambacho mkifanya kwa pamoja na kudhihirishia kwamba penzi lenu liko salama sana na lina uaminifu mwingi. Basi baada ya kujiuliza hayo, leo niko na mkurugenzi wa Nengatronics pamoja na The African Princess Nandy. Hapa nikiwazungumzia Billnass Bill Nenga pamoja na Nandy, ambao wao penzi lao limeenda next step, next level kidogo, ambapo katika exclusive na African Princess yeye anasema kwamba anashare vifaa vya mawasiliano pamoja na Bill Nenga. Na hii kweli imekuwa ni shida sana kwa couples nyingi kushare vitu kama simu, password na vitu kama hivyo. Lakini the African Princess anasema hiyo kwa ni kitu cha kawaida na it's okay, haoni kama kuna tatizo kushika simu ya Bill Nenga, lakini pia haoni kama ni tatizo Nenga kushika simu yake kwa kuwa ni mpenzi wake na wanapendana, wanaheshimiana na pia wanaaminiana. Hebu tumsikilize Nandy, alafu baada ya hapo turudi tujadili kwa pamoja kwamba kwako wewe imekaaje na unaichukuliaje.
And kusoma message ya mpenzi wangu siwagi rasmi kwamba eti ndo nataka kusoma kwa sababu na doubt, hapana, namwamini, lakini ni kama tuna share tu simu. Ni simu yake naweza nikachukua muda wote, simu yangu anaweza akachukua muda wote. Sidhani kama atakuwa anachukua eti aende direct kusoma message au whatever. Ana haki ya kufanya chochote na haki pia na mimi ya kufanya chochote kwenye simu yake.
Bana, penzi limenoga sana, penzi limetara dadi, tusemeje sasa? Ndivyo tutakavyoweka tu. Ningependa lakini kujua wewe unaitazama Nick Story, kwako imekaaje? Unaweza kushare simu na mpenzi wako, ama pia unaweza kushare password za vitu kama Facebook, Instagram, Twitter na kadhalika, ama kila mbuzi ale urefu wa kamba yake. Baada shuka kwenye comment hapo afu niambie unaonaje kwa alichokifanya African Princess pamoja na Bill Nenga, lakini pia uniambie wewe kwako inakaaje, kipi unaweza kufanya kati ya hivyo ama ikupitie mbali kabisa. Thank you sana kwa time yako kwa kuitazama Nick Story, lakini please usisahau kusubscribe, like, share na comment ili uweze kuwa karibu na sisi, kwa sababu pia inatusaidia sana. Mpaka time nyingine, bye bye.